Akafungua mlango, akaingia naye ndani.
Ndio. Ehe.
Inasema akajikongoja naye mpaka kwenye Alkaba.
Twende.
Akafungua mlango, akaingia naye ndani, akasimama akamwombea dua kwa Mola wa Alkaba, akana mashauri mazuri ya Kiarabu.
Ehe. Ndio. Akamwombea dua. Twende. Kwa hivyo aliingia naye akamwombea dua kwa Alkaaba, sawa sawa.
Ndiyo.
Kwa hivyo Muhammad alipelekwa kwa Alkaaba wakati alizaliwa na Abdu Mutalibu. Abdu Mutalibu alikuwa na abudu masanamu. Kwa hivyo Muhammad alienda kuombewa dua kwa Mungu wa kweli au kwa masanamu?
Masanamu. Kwa masanamu.
Kwa masanamu, tofauti na Paulo. Maana Paulo amezaliwa kwenye kabila yenye inajua Mungu na wenye torati ya nani?
Ya Mungu.
Lakini Muhammad amezaliwa kwa wapagani na akapelekwa kwa msikiti Alkaaba na wapagani.
Kwa wapagani Na wapagani.
Twende vitu sasa tusikie.
Inasema kisha akarejea naye na jua bado halikuchomoza.
Ehe. Ndio. Maliza.
Hata siku ya saba au ya nane alifanya karamu kubwa na akampa mjukuu wake jina la Muhammad, yaani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri.
Ehe. Ndio. Safi. Ehe.
Jamaa zake walipomuuliza sababu ya kumuita jina hili, aliwajibu ya kuwa anamtarajia afikirie cheo hicho.
Ehe. Ndio. Unaona, babu yake Muhammad ndiye amempea Muhammad.